Ndugu zangu, madhumuni ya ziara yangu hii leo hapa ni kuja kutimiza ahadi tuliyoitoa tulivyofika hapa mara ya mwisho baada ya kupokea kilio cha wavuvi wa hapa. Lakini si hiyo tu, bali pia ni kufikisha taarifa kwenu kwamba ile safari yetu ya kuelekea katika uchumi wa bluu, kwa maana ya uchumi wa bahari, sasa imeanza rasmi. Kwa nini nasema hivyo? Nasema hivyo kwa sababu leo sio mwisho, leo ni mwanzo. Kwa hivyo tunavyokabidhi leo mashine hizi 16 na maboti 4 na hundi ya shilingi milioni 192 ni mwanzo wa utekelezaji wa mipango yetu ya kuwawezesha wavuvi na wajasiriamali wengine kwa ujumla wao. Kwa hivyo hiki kilio ninachokisikia kwamba kuna wengine bado hawajapata, wala wasiwe na shaka. Hapa nitasema kidogo fedha ambazo zipo. Nyinyi wenyewe mtaona kwamba kuna fedha za kutosha kwa kila mtu mwenye nia ya kujituma kufanya kazi, ataweza kupata mtaji wa kuweza kutekeleza azma yake. Kutoa ni wakati wote, lakini muda mzuri zaidi ni huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kwa hivyo wajibu wetu sisi kama serikali ni kuwashukuru, kwa sababu pengine wajibu huu ni wa serikali, lakini kwa sababu serikali haiwezi kufanya kila kitu, tunapopata misaada kama hii tunashukuru.
Kitendo chako hichi cha leo kuja kutekeleza ahadi hii ni pamoja pia na kutekeleza kwa vitendo ilani ya Chama cha Mapinduzi juu ya dhana ya uchumi wa bluu.